Nchi za mabara ya Asia na Afrika zimetakiwa kuongeza jitihada za kupambana na vitendo vya ujangili wa tembo ili kuendeleza uhifadhi wa mnyama huyo. Akizungumza jijini Arusha, mkurugenzi wa kikosi kazi cha kupambana na ujangili kilichoundwa chini ya azimio la Lusaka, Bonaventure Ebai, amesema majangili wanapaswa kudhibitiwa ili kukomesha biashara haramu ya meno ya tembo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Wadau wa masuala ya wanyamapori toka katika nchi za Afrika pamoja na nchi zilizopo nje ya Afrika wakiwa wanakutana jijini Arusha kwa siku mbili kujadili namna ya kukomesha vitendo vya kijangili ambavyo bado vinatajwa kushika kasi katika nchi mbalimbali za Afrika, huku Tanzania ikitajwa kukomesha vitendo hivyo. Mkurugenzi wa Shirika la Hifadhi za Taifa nchini TANAPA, Dr. Alan Kijazi, amesema tatizo la ujangili nchini limepungua kwa kiasi kikubwa, hususan kwa faru ambao kwa kipindi cha mwaka huu hakuna tukio hilo la ujangili ikilinganishwa na nchi ya Afrika ya Kusini ambayo imepoteza faru zaidi ya 700.
Niseme kwamba kasi imepungua, lakini haina maana kwamba uwindaji umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Tunajua kwamba uwindaji kwa ajili ya kitoweo bado upo katika maeneo mengi. Tunazidi kutoa elimu, tunazidi kushirikiana na taasisi mbalimbali ili tuweze kudhibiti uwindaji hasa wa tembo na faru bado unaendelea. Kama mmesikiliza taarifa za habari za kimataifa siku za karibuni, nchi kama Afrika Kusini mwaka huu peke yake amepoteza faru sio chini ya 750. Tuna bahati kama Tanzania tunaona kwamba ujangili wa tembo angalau umepungua kwa kiasi fulani.
Pia amesema upo umuhimu wa kushirikiana kwa pamoja na taasisi mbalimbali zilizopo katika nchi za Afrika ili kuondoa mianya yote ya biashara haramu pamoja na vitendo vya kijangili.
Tunahitaji ushirikiano wa ngazi zote ili kupambana kwa dhati na ujangili ambao haufanyiki tu ndani ya Tanzania, unafanyika nje ya Tanzania, lakini pia hata biashara hiyo ambayo inahusiana na uwindaji wa wanyamapori inafanyika nje ya nchi. Kwa hiyo imeonekana kwamba ili tuweze kufanikiwa hatuna budi kuwa na ushirikiano katika ngazi zote.
Mkurugenzi wa kikosi kazi cha kupambana na ujangili kilichoundwa chini ya azimio la Lusaka, Zambia, kinachofahamika Cobra awamu ya tatu, Bonaventura Ebai, amesema bado majangili hawafahamu mahusiano ya meno ya tembo na tembo mwenyewe.
Some consumers of ivory, for example, knows ivory, but they don't know elephants.
Kuna baadhi ya majangili hawafahamu mahusiano baina ya tembo na meno yake, jambo ambalo linasababisha tembo kuendelea kuuawa kwa wingi.
Meaning they don't make the connection between the ivory and the elephant.
Hivyo sisi kama Afrika tunatakiwa kufanya kwa pamoja ili kulinda tembo tulionao.
So it was not clear to them.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wamesema upo umuhimu wa kutunza rasilimali zilizopo ili vizazi vijavyo viweze kunufaika.
We solemnly declare that we will do everything in our power to make sure that our children and grandchildren will be able to enjoy this rich and precious inheritance.
Lazima kujiwekea uhakika kuwa tuna nguvu ya kuhakikisha kuwa watoto wetu na wajukuu wanafurahia rasilimali zilizopo. Mkutano huo wa siku mbili unajadili maazimio ya mkutano wa mwisho uliofanyika mwaka 2012 Lusaka, Zambia, ambapo ulilenga kukomesha vitendo vya ujangili kwa nchi za Afrika kwa kipindi cha miaka mitatu. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.